Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Shikamoo baba.
Marhaba, marhaba.
Pongezi kwanza kwa kukuona siku ya leo.
Asante sana.
Mpaka nimepata nafasi ya kukuona, ina maana kuna ukaribu kati yako wewe na Abdulrazak.
Yeah.
Pengine labda utuambie mna ukaribu gani kwanza?
Ukaribu wetu ni huu wa kujuana tu, kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana, tunazungumza vitu vidogo vidogo na mambo ya mipango tunazungumza. Na alipokuwa na hili jambo lake akaniambia, bwana kaka, nataka uje tuwe pamoja. Kwa hiyo nikasema siwezi kumwacha, nimuunge tu. Kwa hiyo ndio maana nimekuja.
Pengine labda kwenye hili lililotokea siku hii ya leo, wengine wataanza kusema labda pengine Abdulrazak anafanya kwa ajili ya kumwonyesha yule mwenza wake aliyepita. Wewe unaweza ukawaambia nini? Watu wana maneno duniani hapa.
Kama ni hivyo haina shida, na yeye atafanya ya kwake.
Ni kweli?
Kama ni hivyo sio mbaya, manake kwa mwanamume harushagi roho. Mwanamume harushagi roho.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ni watu wache waseme, lakini mwanamume mara nyingi harushi roho. Ndio iko hivyo.
Pengine labda alikudodokezea kidogo, huyu ni mtoto wake wangapi?
Asipendi kuuliza maswali hayo kwa sababu nilitamani nimuulize, lakini nitatafuta wakati wa kumuuliza. Nitamuuliza wakati mwingine.
Kuna baadhi ya watu wanasema shehe ana watoto wengi sana.
Ndo mwanaume.
Kwenye makadirio unaweza ukafika hata 10.
Ndo mwanaume, ndo wanaume.
Kuna wengine wanasema mwanaume hapaswi kuzaa na kila aina ya mwanamke.
Umesikia nani anazaa? Mwanamume hazai, yeye hupata watoto tu. Mwanamume hupata watoto, hazai. Kwa hiyo ni jambo zuri kuwa na watoto wengi, kwa sababu watoto ni faida, na ukijitahidi kuwaweka watoto wako vizuri, wana faida nzuri sana. Yeah.
Mimi nataka tulizungumzie hili jambo. Alikuwa na ndoa mwanzo lakini ameshindwa kudumu kwenye ile ndoa kutokana na some misunderstanding. Sasa hivi amemuoa binti wa watu, binti mzuri, mpole, mstaarabu. Pengine nini ambacho unamwambia ili aweze kudumu kwenye hii, isije ikatokea tafrani kama ile ambayo ilitokea awamu ya mwanzo?
Mimi na imani atadumu kwa sababu huyu mwanamke mdogo, na ukioa mtoto mdogo unacheza naye, sababu ukioa mtu mkubwa kidogo hauwezi kucheza naye, anakuona hataki kuwa mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto atacheza naye, wataenjoy maisha na wanaweza kukaa sana tu mpaka anafanya mambo haya hayakuwahi kufanya nyuma. Kwa hiyo ni mambo ambayo na imani ndoa hii itadumu kwa baraka za Mwenyezi Mungu, atadumu.
Mimi natamani nifahamu kitu kimoja upande wako. Mfalme, uliwahi kuoa wake wawili kama watatu kama sikosei. Nazungumzia zile ndoa za wake wanne za dini ya Kiislamu. Na baadaye kuna wengine uliwapunguza kutokana na kutokuelewana. Na pia mlizaa kwenye wale wanawake ambao uliwapunguza. Unawasiliana na wale watoto wako huduma na nini?
Wote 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 nawasiliana nao vizuri na nawahudumia vizuri tu, sababu ni wajibu wangu.
Okay. Ikitokea mzazi anasema siwezi kuhudumia watoto wa mtu fulani, yani hataki kuhudumia watoto wake kwa sababu tu ya kukosana na mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye ndoa, tunamtafsiri vipi huyu mzazi?
Hana akili, hana akili, kwa sababu ukigombana na mzazi wa mtoto wako, wewe msaidie mtoto wako, usianga.
Hana? Kwa nini?
Halafu mnapozaa hamna kugombana, hamna kitu kugombana.
Sawa sawa. Hata kama mkigombana lazima mlee watoto.
Kimoja kugombana inakuwa hivi, unamtaka wewe bado mwanamke, unakuwa unamtaka bado, hutaki awe na mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ndio unaanza zile visa, basi sikusaidii, sikupendi. Yaani kwa hiyo ni kwamba mara nyingi huwa unamtaka.
Bado hujaamua kumudu.
Ukimuona mwanamume yoyote anampangia mwanamke, oh, mimi nikupe hela alafu uwape watu wako, yani ujue anamtaka bado mwanamke.
Yaani anasema siwezi kuhudumia watoto kwa sababu mwanamke aliye ndio sababu ya ndoa kuvunjika.
Yani anamtaka, anakuwa anamtaka bado.
Kwa maana mtu kama huyo tunamhesabiaje? Inabidi tumrudishe kwenye ndoa ama tunamwacha tu tumtafutie sehemu?
Sasa mwanamke anakuwa akishashindwa, ukiona vile anakuwa hamtaki tena yule mwanamume, pengine ana vituko, ana gubu, hatulii pengine.
Okay. Okay.
Lakini japo ndo unajua wanaume tunakuwa kama mti unahitaji maji.
Kweli.
Inaponyesha mvua unajiachia. Sasa ikiwa mvua hakuna, yule anakutilia maji yule unamtaka. Maana ikinyesha mvua unakuwa humtaki yule anakutilia maji.
Wala mpango una.
Una. Sasa ikikatika sasa unamtaka yule akutilie maji. Ndio iko hivyo. Ya, wanaume wengi tuna ujinga huo. Mwanamke unamtaka alafu unamfanyia visa. Halafu baadaye tena unaanza kumpakia, oh, mimi silipi mtu, sitoi hela. Kama manake sasa wewe mimi nina mtu wangu, wewe si unamlea mwanao. Sasa ndio shilingi 40,000 zote. Yaani unaanza na hao na vituko, yani kuleta mikwala, unakuwa unamtaka tu yule mwanamke. Yes. Lakini ukimsaidia hata yeye mwanamke mwenyewe atakuwa anakupenda yeye. Basi rudi ambaye mimi nimesema nakusaidia, sitaki hivi.
Kwa pengine kwenye swala la Queen Masanja na Dr. Mwaka tunamweka kwenye fungu gani Dr. Mwaka? Maana tunakumbuka kuna interview amefanya juzi na kusema kwamba hawezi kuhudumia watoto wa Queen Masanja kabisa, na ikiwa ni watoto wake ambao wamezaa naye kwenye ndoa. Wengi wamezungumza vitu vingi, wengine wanasema pengine inatakiwa ifanyiwe counseling kwa Dr. Mwaka kutokana yeye ameshafanya uchunguzi wa vitu vingi, pengine kuna vitu bado hajavielewa kwenye swala zima la kuachana. Oh, anasema sababu ya kuachana kwao ni mwanamke, kwa hajaona kama kuna umuhimu wa kuhudumia watoto wake. Pengine tunaweza kumshauri nini? We ni kaka, ni mtu mzima, umewahi kuoa wake watatu wanne na umekaa nao, wengine ukawapunguza, umebaki na wajina wangu sasa hivi. Nini ambacho unaweza ukamwambia?
Dr. Mwaka akasema mwenyewe maneno kwa mdomo wake, anamtaka bado mkewe, anampenda mkewe, atakuwa anampenda sana bado.
Mdomo wake. Okay.
Hamna counseling hapo. Counseling ni yule queen arudi kwa mmewe,
Counseling ni Queen?
arudi kwa mmewe ndo yani bado anampenda, inaonekana. Hakuna kuonekana ni kwamba anampenda, itakuwa anampenda tu, haina mjadala hiyo.
Sawa sawa.
Mwanamume yoyote aliyekamilika anayetamka hadharani kwamba mimi kadhaa wa kadhaa kuhusu wanangu, walakini wake ni kumtaka mwenziwe, basi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa warudishwe hao watu, wawekwe pamoja, wataelewana.
Maisha yataendelea.
Yes,
Lakini kwa Queen hajaongea chochote, hajazungumza chochote kuhusiana na hili.
ndio maana nasema pana siri kubwa sana hapa, lakini daktari anampenda bado mke wake.
Bado kwenye moyo wake mkeo anamtaka.
Ya, hizo sintofahamu ndo za kidunia, lakini na imani hawa watu wanapendana bado. Ni kwamba anatakiwa mtu akae nao vizuri tu, azungumze nao, wanapendana hawa watu.
Inabidi tuwarudishe pamoja.
Ya, hilo ndio la kufanya.
Sawa bwana, mimi niseme asante sana, nashukuru sana kwenye hili. Neno gani ambayo unaweza kumwambia Sheikh Abdulrazak?
Namwambia amepata mtoto, na mtoto ni kama bakuli, bakuli tupu. Kwa hiyo nini utatia ili kimfurahishe mlaji?